Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Oktoba 3 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea nchini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais John Magufuli amemtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Dr. Faraji Mnyepe kufanya kazi kwa bidii katika wizara hiyo. Amemtaka kufanya mabadiliko katika wizara hiyo kiutendaji, akitaka baadhi ya wakurugenzi kuhamishiwa katika wizara nyingine ili kuondoa utamaduni wa kufanya kazi kwa mazoea. Rais Magufuli amesema hayo leo Oktoba 3 mwaka 2018 Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza kumwapisha Dr. Mnyepe na mkuu wa Scout Tanzania Mwamtumu Mahiza. Dr. Mnyepe amechukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda aliyehamishiwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola amemtaka Inspekta Jenerali Simon Sirro kuangalia uwezekano wa kupunguza vituo vya ukaguzi wa magari barabarani visivyokuwa na ulazima wa kuwapo. Ametoa agizo hilo Oktoba 3 wakati akizungumza na waandishi wa habari asubuhi hii ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Wa kupunguza vituo vile vya kusimamisha magari. Magari mengine yanakalishwa nusu saa, sababu wakishasimamisha gari na magari mengine bado madereva wanahojiwa na nini, gari hilo inabidi likae pale zaidi ya nusu saa likisubiri yale ambayo yametangulia kusimamishwa wamalize kuwahoji na mengine kuyakagua kagua. Sasa vituo vinapokuwa vingi, matokeo yake magari ya abiria ratiba zao zile zinaathirika na hata magari mengine ambayo sio ya abiria, mengine yako kibiashara, wanachelewa kibiashara.
Na katika habari za michezo na burudani, serikali imepanga kuisafirisha timu ya Tanzania Taifa Stars kupitia ndege yake mpya ya Boeing 787-8 Dreamliner kwa mara ya kwanza kwenda Cape Verde. Taifa Stars inatarajia kusafiri kati ya Oktoba 9 au 10 kuelekea Cape Verde ambako watacheza mchezo wa kuwania tiketi ya AFCON Oktoba 12 kwa kucheza dhidi ya wenyeji wao mjini Praia. Akizungumzia upatikanaji wa ndege hiyo, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hizo ni jitihada za serikali ambayo imezionyesha kuwa wako mstari wa mbele kuiunga mkono Taifa Stars.
Kama ni Taifa Stars kwenda, mbona ndege zipo na tiketi tayari zishapatikana. Lakini tukaona hapana, watakuwa wamechoka hawa, safari ndefu mno. Alafu jamaa wanatatuwai, itakuwa ni aibu sana. Jamaa wamekuja hapa tarehe 13 wao, sisi eti akina Samatta ndio wanahangaika na begi Accra huko, sijui Dakar, maana ndege imechelewa, wanaingia hapa tarehe 15. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishie tu kwamba tutapiga kelele sana leo, kesho, kesho kutwa, kupitia nyie hapa wanahabari, kuhamasisha Watanzania wengi sana. Na nataka watu wakose tiketi kwenda kuisindikiza timu yetu. Na nikuhakikishie hata sisi upande wa serikali tunapeleka huo mwaliko, na uhakika kufika kesho nitakuwa nimeshatangaza baadhi ya watu wanaokwenda huko.
Msemaji wa klabu ya Yanga Dismas Ten amewaomba mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao katika mchezo wao dhidi ya Mbao FC kama walivyofanya katika mchezo wao na watani wao wa jadi Simba uliopigwa Septemba 30 jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Mbao, mchezo utachezwa kuanzia saa 1 kamili jioni ama saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Taifa. Kwa matayarisho yote kiujumla yanakwenda vizuri na wachezaji wana hali nzuri kama ambavyo nimesema mwanzo, isipokuwa mchezaji Juma Mahadhi. Kwenye mchezo wa weekend iliyopita dhidi ya Simba, ziko changamoto kadhaa zilijitokeza. Kuna matukio ambayo si ya kiungwana yalitokea uwanjani, lakini sisi kama club tumeshaandika barua kwenda Federation na bodi ya ligi Kuomba mamlaka hizo zichukue hatua stahiki kwa matukio yote ambayo yalitokea uwanjani yasiyo ya kiungwana.
Hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini usikitaka kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.